Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema walaqad dharana li jahannam, kwa hakika tumeandaa au tumeweka tayari moto wa Jahannam, kathiran minal jinni wal ins, kwa ajili ya wengi miongoni mwa majini na wanadamu. Wameanza kutajwa majini kabla ya wanadamu kwa hikma maalum. Qur'ani ina hikma. Wameanza kutajwa majini kwa sababu mkosefu wa kwanza ni jini, yule alokataa kumwamkua au kumwamkia baba yetu Adam. Ile sijida ya pale ni sijida ya maamkizi. Iblis anaeleza Mwenyezi Mungu katika sura ya 18 aya ya 51. Aya ya 50 Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Tulipotoa amri kuwaambia malaika msujudieni Adam, malaika wote wakatii amri ile isipokuwa Iblis. Kana minal jinni, alikuwa ni katika majini, ukoo wao nasabu yao ni katika majini. Fafasaka an amri rabbihi, akapinga amri ya Mola wake. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya min duni, leo ndo mmekuwa nyie mnamfanya yeye na vizazi vyake kuwa ndio wapenzi wenu kinyume changu mimi Mungu. Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika kumsujudia baba yetu Adam, kumwamkia. Kaamkiwa Adam kwa utukufu wa ilmu alionayo. Adam ndio wewe, ndio mimi, ndio huyo, ndio yule, watoto wa Adam sisi.
Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nakuomba kitu moja, unasimama barabara, watu nyingi wa Kiislamu unafahamu yule malaika, alafu nakuomba watu nyingi wanakuambia hii yule unamkataa sujudi ya Mwenyezi Mungu ni malaika. Kwa hiyo nakuomba fafanua barabara, nasimama barabara, nakuomba hiyo.
Asante, asante, asante. Kakumbusha jambo kubwa. Unajua tulivyokuwa sisi Waislamu hatukujihusisha na ilmu, yani hatusomi dini yetu. Watu wengi wanadhani Ibilisi alikuwa malaika, lakini hili wanalitoa kwa ndugu zetu wasiokuwa sisi Wakristo. Baadhi yao wanasema alikuwa malaika yule Ibilisi. Malaika hawana sifa ya kumuasi Mwenyezi Mungu, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu analowaamrisha, wanafanya lile lile wanaloamrishwa na Mwenyezi Mungu. Malaika hawaasi, wameumbiwa utiifu tu wao. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ziko sifa zao nyingi ndani ya Qur'ani malaika. Lakini huyu Iblisi ni katika majini, kana minal jinni lam yakun minal malaika, alikuwa katika majini, hakuwa miongoni mwa malaika. Hizi wanazitoa kwa ndugu zetu wasiokuwa sisi. Alafu Waislamu wale ambao hawajui chochote katika dini yao wanang'ang'ania alikuwa malaika, hawajui kitu. Hata ukiwauliza katika shajara tu, ile shajara, ule mti ambao aliambiwa baba yetu Adam, wala taqraba hadhihi shajara wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Tukasema kumwambia Adam na mkewe Hawa, keti wewe na mkeo peponi, kuleni kwa nafasi chochote mnachotaka, lakini Msiukaribie mti huu, mtakuwa miongoni mwa walioasi, waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya kosa. Ule mti, makafiri pamoja na wanafiki na Maislamu yasiyojua chochote, wao wanajua eti ni tatlis. Tatlis unajua jimaa. Eti kumbe Adam alikatazwa kumwingilia mkewe, yani kama mataira. Kwa Mungu anasema uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi. Jamani, hivyo si ndo karuhusiwa kila kitu? Akishaambiwa wewe na mkeo kaeni humu, chumba chenu ni hiki. Jamani, si ndo umeniruhusu kila kitu? Itakuwa kosa kufanya jimaa na mkeo iwe kosa? Mambo ya ajabu, lakini yanatoka kwa makafiri, yanakuja kwa wanafiki, alafu yanaenea kwa Maislamu yasiyoelewa dini yao. Maislamu haya tabu, hata ukiwaelekeza kitu hawaelewi tu. Wape aya au wape hadithi na ubishi utazuka. Shingo, mishipa ya shingo imemsimama kwa ubishi. Kusoma hatukusoma, lakini mambo ya dini hatudanganyi mtu. Uliyajuaje na wewe kusoma? Mambo ya dini nataka kusoma bwana. Anabisha hata kwenye haki, anabisha tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu mmoja alikuwa anawatania, mtu mmoja Muhaya alikuwa anawatania watu wa Kigoma. Watu wale Wahaya wanautani na watu wa Kigoma, wanataniana taniana. Mimi nilikuwa Tabora mwaka 2000. Basi wakawa wanataniana, yani sijui Muha, sijui kabila gani, mtu wa Kigoma Muha anataniana na Muhaya. Anamwambia nyinyi kule Ujiji, yani Kigoma pale mjini, nyinyi kule Ujiji, maana kule Kigoma pale Ujiji ndo kwenye dini. Kama kule Burundi Bujumbura, Buyenzi ndo kwenye dini. Kama pale Rwanda ndo kule Nyamirambo, Kigali ndio, lakini Nyamirambo ndo sehemu ambayo kuna dini. Sasa akawa anamwambia nyinyi watu wa Kigoma, hasa pale Ujiji, msikitini kila mtu anakuwa na sehemu na nafasi yake. Yaani kuna VIP msikitini. Sasa mimi nikajua labda anataka kuleta ile hadithi ya Mtume inasema khaira sufufi rijali awwaluha wa khaira sufufi nisai akhiruha. Swafu bora ya wanaume ni ile ya mwanzo, na swafu bora ya wanawake ni ile ya mwisho, karibu na kutoka, mlango wa kutokea. Yaani mwanamke kila anapojificha ndo anapata fadhila zaidi, na mwanaume kila anapojitokeza zaidi mbele ndo anapata fadhila zaidi. Nikajua labda analenga hapo, kumbe kalenga kitu kingine kabisa. Yule Muhaya anamwambia yeye, mtu anaweza kuja kawai mapema msikitini, akupenua penua watu, kawai mapema saa 5 tuliko msikitini kabla dhuhuri, kakaa hapa kwenye swafu ya kwanza. Basi kabla ya swala saa 6 imefika au 6:30, anakuja mtu anamwangalia ile sura haielewi elewi, mgeni manake. Basi anaanza kumwambia, jamaa, mwangalieni huyu jamaa amekaa kwa baba Farijala. Yaani pale alipokaa yule ni sehemu ya nani? Ya baba Farijala. Sasa yule mgeni ataangalia angalia watu wote wamemkazia sura, ataona aibu, atarudi nyuma safu ya pili. Tena mwenyewe aliwahi pale bila kusukuma sukuma watu, aliwahi mapema, lakini atarudishwa nyuma kwa ukiritimba wa wale watu. Basi juu ya kwamba karudi nyuma, anawa convince wale watu, anawaambia Wa jameni, mwangalieni huyu jamaa amekuja kwa baba Kaundime, yani pale kwa baba Farijala katoka hapo alipohamia kwa baba Kaundime kuna mtu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, atarudi tena safu ya tatu nyuma katika ile kuepusha shari, manake kule safu ya tatu ndio mwangalieni asije akenda kwa wanawake, yani sijui atakiwi msikitini, sijui manake jamani, atarudi rudi huyo mpaka ataingia kwa wanawake. Sasa aswalie wapi? Basi hata msikitini nakuwa namna hii kweli? Lakini wale walikuwa wanataniana tu, isipokuwa yapo mambo ya namna kama hii. Mathalan, labda wakati wa swala umefika, imamu wetu hajafika, labda yuko mtu pale anaweza kuswalisha. Swalisha uone. Nani aliswalisha hapa? Yuko kijana mmoja tunamwona anatokea nyumba ile pale. Nani alimpa ruhusa? Manake unaswalisha bila ruhusa. Sasa si wakati wa swala umefika jamani? Imamu kapata.